Umeusikia maamuzi ambayo yamefanywa na jaji. Kimsingi hatujakubaliana na hayo maamuzi kwa sababu tunaona bado kuna mambo ya msingi ambayo ya haki ambayo hayakutendeka, lakini kisheria sisi tumeshauriwa kisheria kwamba maamuzi haya yanaangukia katika kundi la maamuzi yanayoitwa interlocutory order, maamuzi ambayo hayawezi kukatiwa rufaa wakati kesi ya msingi bado haijasikilizwa. Kwa hiyo hatuwezi kukata rufaa hapa sababu ni maamuzi yasiyoweza kukatiwa rufaa, ni interlocutory orders. Ila kama jambo lolote likitokea katika kesi ya msingi lisilokuwa la haki, tutakapoanza kusikilizwa kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 na maamuzi yakatolewa, likafanya kwamba tuamue kwenda mahakama ya rufaa kuhusiana na kadhia hii yote, kwenye mahakama ya rufaa tutakwenda kueleza ni kwa nini hatukuridhika na haya maamuzi ya leo. Katika hatua hiyo itakuwa ni kati ya mambo ambayo tutazungumza katika hatua hii. Kwa hilo la kwanza nitaka nilisemee. La pili, maelezo ambayo yametolewa yametaka kutengeneza mazingira ya kwamba wakili wetu aliyekuwa anatuwakilisha hapa Jebra Kambole hakututendea haki sisi wateja. Kwa hilo wanachadema kwa ujumla na wanachama wa Chadema muhamishe mzigo huu wote huu kwa wakili aliyekuwa anatuwakilisha mahakamani kwa kile kilichoelezwa kwamba hakueleza sababu za kwa nini anajiondoa. Nilipokuja hapa mahakamani kueleza sababu za kwa nini jaji ajitoe, nilielezea nini ambacho kilitokea siku hiyo na kikafikia hatua ya wakili kuamua kujiondoa kwenye kesi. Na maelezo yangu hayakutokana tu na yale ambayo inadaiwa kwamba wakili aliyaeleza kwenye vyombo vya habari baadaye. Maelezo yangu yalitokana na rejea za kilichotokea mahakamani. Kwa hiyo wanachadema, rai yangu tumsihamishe huu mzigo wa lawama kwa wakili mmoja Jebra Kambole kwamba eti pengine ndio ametufikisha hapa tulipofika. Nyinyi wenyewe mnajua, kwa wale ambao mmefuatilia kesi kutoka mwanzoni, huu mzigo hapa tulipofika unatakiwa uangushiwe kwa nani? Sasa hayo mmesema nyinyi. Hayo mmesema nyinyi. Sasa nataka nisemee jambo lingine. Jaji ametaka vile vile kwa maelezo yake natumia nahesabu maneno yangu kwa sababu jaji alishaonya pale mahakamani siku moja juu ya kauli ninazozitoa hapa juu ya kuingilia mwenendo wa jaji. Na hesabu haya maneno yangu kwa sababu naielewa kanuni ya sub judice na naelewa mambo ambayo yanaweza yakasababisha contempt of the court. Kwa nahesabu haya maneno yangu. Jaji anataka, kwa maelezo ya jaji ni kama anavyokuhamisha mzigo kwa bodi ya wadhamini na katibu mkuu kwamba kutokuwepo mahakamani siku ile ndio kumesababisha kadhia yote hii, na kwamba hilo ndio liko namna hiyo, kitu ambacho si sahihi, kwa sababu katika mashauri kama haya ya madai, maana hii ni shauri ya madai, sio shauri ya jinai. Ingekuwa ni shauri la jinai, kiwango cha uhitajikaji wa waliolalamikiwa, washtakiwa hapo wangeitwa, kingekuwa kikubwa tofauti na kesi ya madai. Kesi ya madai ukiwa na wakili, wakili anasimamia kwenye kesi ya madai. Anapokosekana wakili, katika taratibu za kawaida za haki, za kawaida tu za haki, hakimu wa jaji hakuwa na ulazima wa haraka kwamba kila kitu lazima kimalizike leo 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 leo, kama hakukuwa na sababu nyuma ya pazia ya kutaka mambo yamalizike, yalikuwa yameandaliwa kama yamalizike mapema. Na nasema haya nikihesabu maneno ya kutokuingilia uhuru wa jaji au kufanya contempt of the court. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, na kama nitahukumiwa kwa maoni haya, niko tayari kuhukumiwa kwa maoni haya. Maoni yangu ni kwamba wakili wetu alipojiondoa hatukutendewa sisi haki, kutokutaarifiwa ili ama tujiwakilishe wenyewe au tuweke wakili mbadala kwenye kesi. Jambo hilo litabaki hivyo, halitabadilika. Lingine ambalo nataka nilisemee tu ni juu ya Wakati wa kutoa maelezo kumejengeka dhana ilitaka kujengwa kwamba hii kesi inahusu mgogoro wa mgawanyo wa mali kati ya Chadema Zanzibar na Chadema Bara. Si kweli, si kweli, si kweli kabisa. Kesi hii inahusu kinachoitwa mgogoro wa mgawanyo wa mali kati ya madai ya watu watatu, wanachama watatu, mmoja akiwa ni mwanachama wa kawaida, wawili wakiwa wajumbe wa bodi ya wadhamini, dhidi ya chama kizima. Na chama kizima anamaanisha chama kizima bara na chama kizima Zanzibar. Ndio maana hapa mahakamani kwa nyakati mbalimbali mmemwona makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar akiwa hapa mahakamani, naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar akiwa hapa mahakamani. Tafsiri yake ni nini? Wanachama wetu kule Zanzibar wanasikitika kuhusu hii kesi kama ambavyo wanachama wetu Tanzania bara wanasikitika kuhusu hii kesi. Kwa jaji, kwa sababu maneno ameyatumia yeye mwenyewe, jaji asitengeneze mgogoro kati ya Chadema Zanzibar na Chadema bara. Huu ni mgogoro kati ya chama kizima cha Chadema na wasaliti watatu walioamua kutumika kuhujumu shughuli za chama. Tusiingizwe kwenye huo mtego, tusiingizwe kwenye huo mtego. Nihitimishe kwa mambo mawili tu. Leo nilikuwa na shauku sana ya kusikia, maanake hii kesi haihusu mgawanyo wa mali peke yake kama inavyojaribu kuonekana kwamba ni kesi ya mgawanyo wa mali. Hii kesi humu kuna madai ya kwamba Chadema inafanya ubaguzi kwa kutoa kauli za kibaguzi na kutishia uwepo wa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Leo nilitarajia nisikie hivi tulivyojenga hoja kwamba kuna mambo mapya yamejitokeza hapa, jaji hukupewa taarifa za kukuwezesha kufanya maamuzi, taarifa kuhusu kutokuwepo kwa nani ametoa hizo kauli, kauli hizo zimetolewa wapi, zimetolewa katika chombo kipi au katika mazingira yapi. Leo nitarajia pengine hili jambo lingepatiwa majibu. Ni kwa bahati mbaya sana halikupata majibu yoyote. Hili peke yake kimsingi lilitosha hii kesi kuonekana kama ni kesi ambayo haina uzito wa kuendelea kufanyiwa haya inayofanyiwa. Lakini kwa sababu jaji ameamua na ni mamlaka yake kuamua na maamuzi yake haya hayawezi kukatiwa rufaa, na waombe sana msikate tamaa, tujipange kwa mchaka mchaka. Tarehe 28 mwezi wa 8 saa 8 tuwe hapa kuendelea na saa 4 kamili asubuhi, tarehe 28 mwezi wa 8 saa 4 kamili tukutane hapa. Kuna jambo dogo sana tumelipata kutokana na hii kesi. Ni vyema nikalisemea kwa sababu limetokana na hii kesi. Walau kutokana na uamuzi wa jaji leo tumepata kwa hakika kutoka katika hukumu ya jaji. Sawa, amesema atatoa vile vile pamoja na maelezo ya mdomo, atatoa hukumu ya maandishi. Tumepata kwa hakika kwamba mali zote za chama bado ziko chini ya bodi ya wadhamini ya chama. Kwa asitokee mjanja yoyote. Maana nisikia kule Kigoma kule kuna chama kimoja, kuna mtu wa Chadema alihamia chama kingine, wakataka kufanya mpango wa kuichukua ofisi ya Chadema. Sasa nataka kusema kwamba moja, mali zote za Chadema ziko chini ya bodi ya wadhamini. Pili, mali zote za Chadema zinasimamiwa na bodi ya wadhamini. Tatu, bodi ya wadhamini ya Chadema haijazuiwa kufika ofisini kuhakikisha kwamba mali ziko sawasawa na kufanya matendo ya kuhakikisha kwamba mali zinakuwa salama, kufanya matengenezo ya magari, kuhakikisha ofisi zimefagiliwa na mambo kama hayo. Ni bodi ya wadhamini itayafanya haya, lakini kwa kuwa mali za chama zimesambaa maeneo mbalimbali ya nchi, viongozi wa chama maeneo mbalimbali, mwasiliane na katibu wa bodi ya wadhamini au mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ili tuhakikishe kwamba taratibu hizi za kuhakikisha mali zinakuwa salama zinakuwa salama. Lakini kitu kingine ambacho kimejitokeza bayana Ni kwamba zuio la kufanya shughuli za siasa, zuio la kufanya shughuli za siasa linahusu bodi ya wadhamini na katibu mkuu peke yake. Kwa maneno mengine, wanachadema mna haki ya kuendelea kufanya shughuli za siasa maeneo mbalimbali, ili mradi tu katika kufanya shughuli hizo za siasa msitumie mali za chama. Kwa hiyo mkifanya wenyewe huko, kwa kujichangisha huko, kwa kushirikiana huko, endeleeni kufanya shughuli za kisiasa mpaka kieleweke. No reforms, no reforms, no reforms. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.